Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti ni Sarah ambaye huwa analeta umbea kama wote. Wambea, hebu mjikumbushe kidogo, Wema Sepetu alishawahi kujitangaza kwamba anamiliki mjengo pale Makumbusho, lakini baadaye skendo ikaja ikatoka, Wema akaondolewa na mwenye nyumba na mambo yakawa mengi sana. Na baada ya hapo nadhani mnaweza mkafuatilia interview zetu na PCK hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. PCK aliweza kutoa siri nyingi sana, ikiwemo kwamba yeye ndo alimpa kiwanja Wema Kigamboni na walikuwa wanajaribu kujenga, ila nyumba haijafikia hatua hiyo inayosemekana. Na bado kupitia DM yetu tukaambiwa kwamba Wema Sepetu amenyakua dili kubwa sana kutoka DSTV kwa sababu series yake ambayo itakiwa iaktiwe kwenye app yake imechukuliwa na DSTV. Wema alipata pesa na kama kawaida alianza kula bata kama lote, na muda sio muda Wema alifulia tena. Na mpaka sasa hivi tunavyoambia, Wema Sepetu ambaye alikuwa anaishi Ununio ameama na kurudi Mbagala kule wanapaita Mtoni Kijichi. Kwa watu wa karibu yake wanasema kwamba Wema anadai kwamba yeye amehamia kule ili awe karibu na kambi ambao wanafanyia series yao, lakini kwa kupitia DM zetu wabunge wanaoishi karibu naye wamesema kwamba mtu wa kwanza kuhamia kule alikuwa best friend yake Neema Ndepaya, na baada ya hapo Wema naye akaamua kuhamia. Na maisha kwao yamekuwa magumu kidogo, kwa sababu tunajua kwamba Neema Ndepaya ambaye ni anaakti kama meneja wake Wema muda mrefu amekuwa analea, wanaita kulea, ana mapacha wawili plus mwanaume anayeishi naye ni kama mtoto pia, kwa hiyo tayari analea watu watatu. Sasa na Wema naye akakopi tabia ya rafiki yake na yeye analea vijana. Of course Wema hajamaliza hata miezi 6 kwenye huo mtaa, ila tunavyoambiwa ni kwamba mwenye nyumba ameshapelekwa polisi si mara moja kwa sababu ya kelele zinazoendelea kati ya Wema na mashoga zake. Unaambiwa Wema ana vijana wadogo wadogo wengi sana. Tunaongelea vijana age ya kuanzia 19 mpaka kwenye 25 pale, yani kazi yao ni party, kelele kama zote. Lakini pia Wema looked stressed kulingana na mdau DM ni kwamba Wema ana look very very stressed. The fact kwamba amehama Ununio na amehamia huko Kijichi na ndipo anapoishi, anaona aibu kuambia wenzie. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya marafiki wa Wema ambao tunajua kwamba huwa wanamsogelea pale Wema anapokuwa vizuri na huwa wanapotea pale Wema atakapofulia. Kwa hiyo ukiona Aunty Ezekiel yuko mbali na Wema, jua kwamba Wema hana pesa. Lakini kupitia DM yetu hivyo ndivyo ilivyotuambia kwamba Wema Sepetu amehamia Kijichi, ila sisi kama Original East Media wengi wanasema tuna chuki, ila huwa tuna insist sana pale mastaa wakipata pesa, huwa tuna insist kwamba watafute kiwanja wajenge. Tunakumbuka hata Hamisa Mobetto, chanzo cha kugombana na Original East Media, tulikuwa tuna insist kuliko photoshoot na kujionyesha mtandaoni, basi atafute mahali ajenge ili Diamond asimdhalilishe. Nakumbuka kama wewe ni mbunge mfuatiliaji wa Original East Media, tulishawahi hadi kuchangisha ili Hamisa apate ploti na aweze kujenga, na hatukutaka mambo kama haya ama hizi aibu zinazomtokea Wema zimtokee Hamisa, lakini kwa sababu hakutusikiza, tuliona Hamisa naye alihama pale alipokuwa anakaa, amehamia kwingine, na penyewe mateso ya kodi yako pale pale. Hatujajua shida kubwa ya wasanii ni nini, kwa sababu wasanii wengi ambao sisi wanapita mikononi mwetu tunawashauri kujenga, akiwemo mwanadada Nandy, tulimkataza kuhamia kwenye ghorofa na tukamwambia ajenge kwanza, lakini wote wanachagua maisha ya kujionyesha kuliko maisha ya ujenzi. Lakini maisha safari hii yamekuwa magumu, na naamini kwamba wanaona kwamba East alituambia, kwa sababu kipindi ambacho pesa zilikuwepo mwaka juzi wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, ila sasa hivi tunavyoongea mambo ni yamekuwa magumu, mambo ni vululu, shida mjini, pesa hakuna, madanga hakuna, so kodi zinakuwa za shida sana. Ndio mwisho wa siku utasikia wasanii wote wamehama Mbezi, wamehamia Kibamba. Mpaka wakati mwingine, sisi the Original East Media, please hit subscribe button, notification bell, na comment down below what do you think kuhusu hii story.